Tumekaa pale ndio tumetuliza vichwa sasa, tunataka tuliongelee lile swala, ndio tukapigiwa simu kama mtoto kupumua anakuwa anapata shida. Tukawa tumetoka tena pale nyumbani haraka haraka, nipo nimetoka mimi sasa na ile Shadia, kwa sababu ile bado alikuwa kwenye ile taharuki ya kuingia kwenye lifti. Na mimi pia hiyo hali nilikuwa nayo kiasi kwamba mimi nilikuwa nimepanga nikimbie kwenye ngazi, nipite kwenye ngazi mpaka nifike chini, nichukue gari niende nikamwahi mtoto. Lakini pale Shadia akasema fumba macho, akamshikilia yule, akanishika na mimi akasema fumbeni macho. Ile kufumba macho kufungua, tukajikuta tayari tupo pale parking, tunachukua gari yetu, tunafanyaje? Tunaondoka. Tumefika kule kwetu tukamkuta mtoto ana ile hali ya kubanwa. Kumbuka mimi nakuwa na nini na uzoefu nao, kwa sababu so mara ya kwanza ni mtihani kunishika nikiwa na mtoto. Basi mimi nikamwambia sasa hivi kusema hivi mpaka tukimbizane twende hospitali ambayo yule amefanyaje aliokuwa anatibiwa siku zote kule patakuwa mbali, tutashindwa kufika kwa wakati na jambo lolote linaweza likatufika. Kwa hiyo tuangalie tu hospitali ambayo ipo ya karibu kwanza, aweze kupata zile huduma za awali. Basi kule tukaingia pale hospitalini, nikawaelezea kabisa watoto wamezaliwa kwa shida hii na hii, na mmoja nilishampoteza. Wakati huo sasa madaktari wamemuingiza kwenye chumba cha emergency, mimi nimekaa kwenye benchi pale, yaani kama ndo nasubiria. Nimekaa mie, nipo na yule mwanangu wa kiume. Umeona, ambaye ndo baba yake nao watoto. Basi mle ndani tunaona watu wanahangaika, wanahangaika naye, wanahangaika naye, mimi nimekaa nje na haha sherehe. Alafu kumbuka sasa wakati huo napata ni mtihani wa pili kwa siku moja. Mtihani wa kwanza ulikuwa kule kwenye lifti, ule ni mtihani wa pili, roho yangu ilikuwa bado haijatulia. Basi nikawa namsihi Mwenyezi Mungu, japokuwa na mambo maovu, lakini nikawa namsihi Mwenyezi Mungu anisaidie ili ule mtoto isije katokea tena ikawa bahati mbaya. Nikiwa pale daktari akawa ametoka akasemaje, mtoto inabidi tumpe referral, umpeleke wapi? Umpeleke Mloganzila.
Manake hali ilikuwa iko serious.
Ehe, yani hali ilikuwa serious. Akasema hapa sasa tumempa huduma za awali, lakini wanatakiwa aende Mloganzila. Kwa hiyo kama hautojali ndio ufanye gharama za ambulance ili muweze kuelekea wapi? Kuelekea Muhimbili. Daktari mmoja wapi? Mloganzila. Kwa sababu mwanzoni walikuwa wanataka mimi niende Muhimbili na mwingine akaja pale akasema itakuwa nafuu kama akienda wapi? Akienda Mloganzila. Umeona? Basi bwana pale tena mimi kule nikafanya malipo haraka haraka kwenye ambulance kwamba mimi nitaingia naye, kama kuna ndugu wengine atanipata. Kumbuka ndugu mwingine ambaye niko naye ndio yule yule mwanaume nilozaa naye,
Kijana wako in short.
Na yeye yupo kwenye hali fulani ambayo sio nzuri kiasi kwamba hata kumwacha yule aendeshe gari ni kitu ambacho ni mtihani kidogo. Umeona?
Wakati huo familia nyingine sasa ile kule ielewe hizo changamoto.
Nini?
Familia ile nyingine kwa maana ya wale yule mtoto wako mwingine wa kike, baba na ndugu wengine.
Wamebaki nyumbani.
Okay.
Wamebaki nyumbani kwa sababu sisi tuko tuna haraka kumuisha mtoto.
Okay.
Wamebaki nyumbani. Kwa hiyo yule mtoto wangu mwingine wa kiume ndio nikampigia simu aje amchukue yule pale kwenye ile hospitali ndio watupate wapi? Mloganzila. Umeona? Mimi nikaingia kwenye gari, mimi kwenye ambulance, mimi daktari alomwandikia ile referral, mtoto kawekewa mashine zile za kupumulia. Tunakimbizana wapi? Mloganzila. Kwa kawaida ambulance ikipita inatakiwa watu wawe wanapisha.
Yeah.
Lakini tukakutana na foleni nzito, alafu ilikuwa majira kama ya saa 4. Tukakutana na foleni nzito kiasi kwamba yaani tunapita lakini kwa shida. Hivyo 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 kutoka kule haraka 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 mpaka tunafika Mloganzila tunakuta wanatusubiri. Madaktari wanakuwa washatoka nje kabisa, wanamsubiria mgonjwa. Basi pale akapokea haraka haraka. Sasa uzuri taarifa zake alikuwa na ule daktari wa awali. Yaani tena mimi nikawa sio mwelezeaji, mimi nimesubirishwa.
Sawa sawa.
Umeona, mimi nimesubirishwa, yule daktari ndo kaingia kwa madaktari wengine anawaelezea na ndo anazia taarifa za mwanzo kwamba mtoto kaletwa kwa changamoto hii hii na hii. Mimi nikawa nachukuliwa taarifa na mdada mwingine. Yaani daktari mwingine, yaani si ni mtu wa kuandika, sijui tuseme ndo wale wa masekretari, sijui ndo watu wa nini wanakuwa wananichukulia taarifa kwamba ehe, mtoto alianza kuumwa saa ngapi, Ana changamoto gani baada ya kuzaliwa, ana changamoto gani, taarifa zake za hospitali. Nakumbuka mimi nilienda kujifungua, sijawahi kuwa na kadi, sijawahi kuandikiwa kitu chochote, naendaga mimi na akili yangu kama ilivyo. Basi nikawa nimechukuliwa maelezo, basi wakahangaika hangaika naye huko. Nakwambia nimekaa nje, lisaa la kwanza limepita, hamna taarifa yoyote. Lisaa la pili limepita, hamna taarifa yoyote. Baadaye ndo nakuja kupigiwa simu pale, si niliandika namba ya simu. Saa hizo mpaka nakuja kupigiwa simu, wale mwanangu mwingine kashakuja, yule wa kike kashakuja na yule wa kiume, yule dada ambaye alitakiwa kuja kufanya usafi tulompigia toka mchana, naye ndo alikuwa kafika, inabidi kaunganisha na wale. Sisi mimi nilipompigia nikamwambia wewe nenda kule nyumbani kabisa niangalizie watoto, kwa sababu watoto wengine si walikuwa kule aliko baba. Kwa hiyo nikamwambia hakuna tena haja ya kwenda nyumbani kule kufanya usafi, wewe nenda kule baki na watoto, sisi tumeondoka. Tumekuja hospitalini na wale watoto kumbuka ni wadogo wananyonya. Kwa hiyo ikabidi yule naye aingie kwenye gari aongozane na watoto waje wanipate kule.
Wale wawili lakini ni wazima tu, hawana shida.
Ehe, wale wawili ni wazima hawana tatizo. Kwa hiyo wale wasingeweza kubakizwa mbali kwa sababu ni watoto bado wana umri mdogo. Kwa hiyo na wenyewe nikawa nimeletea. Nimeletea pale, nimewanyonyesha, yuko pembeni ananibembelezea kule pale Mloganzila kuna eneo la wazi ambalo watu wanaruhusiwa kulala mle ndani kama ushafika ukapaona. Watu wenye wagonjwa wao ambao wako serious wapo nini ambao hautakiwi kuondoka nje ya pale, watu wanatia kambi pale pale wanalala. Kwa mimi nikawa nipo
Sehemu kama ya wazi. Sehemu ya wazi.
Ehe. Umeona? Lakini sehemu ya kuoga ipo. Watu wanaenda wanaoga, wanabadilisha nguo, watu wanakaa. Basi nikawa nimekaa pale, imefika kama lisaa la tatu, nikapigiwa simu niende ofisini ambako daktari yupo. Daktari akaniambia mtoto ana shida kwenye moyo. Umeshamfahamu eh? Mtoto ana shida kwenye moyo na operation inatakiwa ifanyike kwa haraka. Mtoto ana tobo.
Tobo kwenye moyo.
Ana tobo kwenye moyo.
Eh bwana.
Sasa mimi mambo ya udaktari na hivyo sifahamu. Na sikia tu daktari ananiambia kwamba inabidi afanye operation ya haraka, mtoto ana shida kwenye moyo, operation yake inatakiwa ulipie kiasi fulani kiasi fulani hivyo. Mimi nilikuwa sio changamoto yangu ile hela wanaohitaji pale. Japokuwa kama una hela kweli lazima utashindwa.
Yaani swala la pesa kwako halikuwa changamoto kabisa.
Ehe, alikuwa changamoto, lakini kitu kingine nilikokiona pale kwa mgonjwa mwingine ambaye kama hivyo ile hela huna, mgonjwa wako akufia. Kwa sababu lazima kwanza ulipe ndo kila kitu kifanyike. Maanake watu ambao hawana uwezo wa kupata hiyo hela kidogo ni changamoto. Sasa na ubaya pale vile itakuwa nitolewe pale nimpeleke mtoto Muhimbili.
Yaani maana yake Maana yake yani kwamba ni unalipa kwanza ndipo huduma zinaendelea.
Nimpeleke mtoto Jakaya. Ehe.
Okay.
Ushamfahamu eh? Pale taarifa zako, risiti zile zinatoka kwenye kompyuta zikienda kwenye nini pale, wewe ndio wasikilizwa. Yaani tena taarifa zako zinapita kwenye kompyuta tu. Ukienda unatakishwa unaambiwa risiti yake ishatumwa huyo. Risiti yake ishatumwa, malipo kashafanya. Ndio process zinaendelea. Umeona? Kutoka pale tena inabidi niende wapi? Niende Kajo Jakaya. Tena kwenye ambulance, umeona? Kwenye ambulance wenyewe pale sio kwa wanasema sijui kuna sababu gani. Kwanza walisema kwamba kuna daktari ambaye anatakiwa, kuna madaktari wanatakiwa waje pale kwa ajili ya kuconduct ile nini, ile operation. Umeona? Daktari mwingine akaja akaniambiaje, mimi na mtu wangu pale namjua, ungeenda moja kwa moja ungeweza kukusaidia kwa sababu wale kuja huku wanakuja kwa taarifa. Mimi na kunini na kuweka kwenye ambulance na mtoto pale, nishaongea nao kila kitu, transaction yako unafanya nishalipa. Wewe ukienda kule moja kwa moja mtoto anaingizwa wote, anaingizwa theater usiku ule ule. Basi tena mimi nipo kwenye ambulance, ndugu zangu wananifuata na gari ya nyumbani tena na watoto wangu wengine wapo na ule msichana. Tukafika tena paka pale, kumbuka kama hivyo ni taasisi kubwa, tukapokelewa vizuri. Umeona Muhimbili pale. Tumefika vizuri pale, tumepokelewa kama ambavyo niliahidiwa kwamba yule mtu ashanisemea kila kitu, Mwenyezi Mungu naye katia mkono wake. Basi tumepokelewa haraka haraka, nimepewa fomu pale ni saini.
Ile fomu mimi nimesaini sijaisoma vizuri, yani kwa naisoma kichwani nimepagawa hivyo, hata ninachokisoma pale sikielewi, lakini mimi kwa na saini tu haraka haraka ili mradi lile swala lifanyeje, liende litokee, kwa sababu muda wa kubageni ulikuwepo haupo. Basi akawa ameingizwa huko sasa, kuna vitu anaanza kumfanyia kwanza, sijui ni nini. Mimi tena nimetolewa, nimewekwa nje. Nimetolewa, nimekaa sehemu ya kusubiria sasa. Ilikuwa kwenye gorofa kule, kuna sehemu kwenye korido, watu ambao wagonjwa wao wapo kwenye sehemu ya nini, wanakaa kama hapo nje wanasubiria taarifa, operation imeendaje, kitu gani kimeendaje. Mimi nikawa nipo naangalia sasa ule muda waliosema kwamba operation inaanza muda fulani itaisha muda fulani. Nipo pale, roho yangu inanienda mbio mbio, mawazo yananijia kichwani. Kweli jamani, ugonjwa ni wa kawaida au ndio yale yale mambo yanaendelea kunisonga kwenye maisha yangu? Na napata picha, lakini muda huo namkumbuka Mwenyezi Mungu, nasoma dua zinakuja kichwani zenyewe. Nimekaa pale benchi lile naona, yaani benchi naona linaniumiza, benchi linawaka moto, kukaa hapakaliki baba, kusimama nataka mimi kwenda huku nataka, basi napita pale napiga ruti kama nachanganyikiwa. Limepita lisaa la kwanza, limepita lisaa la pili, lisaa la pili kama dakika 40 hivi. Kama lisaa la tatu akatoka yule daktari. Wakatoka wale madaktari ambao walikuwa kwenye operation wamevua nguo zao, wakasema haina shida, atakuwa sawa, haina shida, punguza pressure. Umeshapata kitu at least umekula. Umeona? Wakawa wananiuliza, nikamwambia mimi niko sawa, lakini najaribu kumuuliza daktari kwani atakuwa sawa? Akasema atakuwa sawa mama, tu usijali.
Wanakutuliza.
Ehe. Basi mimi nikatoka pale kweli, nikaenda nikanywa maji kwa sababu nilikuwa nasikia hali ya kuchanganyikiwa na tetemeka, yani nilikuwa sipo kwenye hali nzuri. Tumekaa, lakini mtu akipelekwa operation, akishatolewa operation sasa anawekwa kwenye kile chumba cha nini, intensive care. Mpaka atakapozinduka, zile yale madawa nusu kaputi atakavyoisha ndo atakavyozinduka. Kwa atakavyozinduka tena mimi ndo nitaenda kufanya, nitaenda kumuona. Nikawa nimekaa nipo kwa subira namuomba Mwenyezi Mungu, nimekaa nipo kwa subira namuomba Mwenyezi Mungu. Sasa kumbuka lile swala mimi tule mkaka nilishamwambia mwanaume ambaye nimezaa naye, nilishamwambia kwamba mimi hizi hela zina mambo fulani fulani fulani. Akanivuta kutoka kwenye gari, akanivuta mkuku mkuku karibia mpaka na getini kule usiku. Akaniambia hebu niambie ukweli, na ile swala la mtoto kuumwa hivi, ule mtoto wa kwanza kufariki na ile vinahusiana au havihusiani? Mimi nikamwambia vingekuwa vinahusiana ugonjwa usingeonekana, lakini kuna siku mtoto inasemekana kwamba ana shida ya moyo. Sasa kama ana shida ya moyo maana yake ni maradhi. Haihusiani na hivyo vitu. Yaani pale kabadilika kawa mkali kabisa, maana yake kila kitu ambacho kinatokea sasa hivi anajaribu kukiunganisha na yale maneno nilomwambia mwanzo. Basi tena nikamwambia hamna, operation ishafanyika, mtoto atakuwa sawa, mbona unakuwepo kama hivyo? Nimefanya makosa mimi kukushirikisha. Nimefanya makosa mimi kwa nakupa hela zangu, mbona una maisha mazuri, unafahamika, unakipata unachokitaka, una viwanja vyako na magari yako, unaendelea na maisha yako, mbona wanilaumu sasa hivi na kati hela zangu wazitumia, wazitaka, umeng'aa, umependeza, hela zangu mimi. Toka baba yenu kafariki mpaka sasa hivi, kwa sababu ilikuwa ishapita muda kidogo, kama mwaka miaka miwili ishapita. Alafu mimi nipo bado nipo nao. Nikamwambia kwanza wewe usinichanganye mimi akili yangu. Mimi kwamba hapa nipo na muombea Mwenyezi Mungu mtoto apone, wewe naye unaleta mambo yako. Unaanza kuongea mambo yako mengine.
Umemgeukia sasa.
Nikamgeukia kwa sababu naona kama naye ataka anichanganye. Nikawa nimenyamaza, nimetulia. Tumekaa, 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 imekuja imefika kama saa 10 kasoro asubuhi tena nikapigiwa simu. Mtoto akazinduka, njoo uje ufanyeje? Umwangalie. Sasa na muda ule bado mtoto alikuwa anatumia ile mashine ya kupumulia. Maana mimi nilivyoenda nikakuta amelazwa vile chali, amewekwa mashine yake, daktari ndo akawa ananielekeza kupitia kwenye ile mashine. Kwamba sasa hivi somo la mwanzoni ilikuwa inasoma hivi, maana yake ipo hivi, sasa hivi anasoma hivi hivi na hivi, yani ananielekeza sasa. Umeona? Basi tena mimi nikawa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anasema kwamba kazinduka. Kama hivyo kazinduka, anaendelea vizuri, tuendelee kumwombea. Nikamwangalia pale mimi nikarudi tena kwenye gari.
Basi ikabidi watu wengine niwaambie kwamba waondoke, ili kama kuna mtu ambaye atafanya ni wale wengine sasa, kama kuna mtu atafanya process, kwa sababu wale watoto asubuhi lazima wapate maziwa, wapate nini, na sijui kama kuna sehemu mimi nitaweza kununua hivyo vitu, kwa sababu mimi bado nimelazwa na nina watoto, umeona. Nimelazwa na mtoto mmoja afu na watoto. Daktari akaniambia mimi naweza nikakupa wodi, unaweza ukakaa private room tu, unaweza kumudu gharama. Nikamwambia yeye naweza nikazimudu, japokuwa nilikuwa na bima ya afya kubwa, lakini ukishaanza kuongelea ongelea mambo ya bima watu wanakuwa wazito wazito, hawanyooki kama ukiwepo unatoa hela haraka haraka.
Kuliko cash.
Ehe. Basi nikawa nimepewa chumba, nipo na wanangu, nikamwambia yule dada, bwana, nenda mfanye usafi, nitafutie nguo za hawa niletee asubuhi, nichemshie maziwa, nitafutie uji, yani vile vifaa vyote vya mzazi ukilazwa, wanawake watakuwa wananielewa kwa haraka.
Okay.
Nikaweka tena kambi pale hospitalini, lakini wanangu wale wawili wazimu, yule mmoja ndo amepata na mtihani. Kama hivyo naenda kumwangalia narudi, naenda kumwangalia narudi, naambiwa tu kazinduka, lakini ndo kama hivyo yani hachezeshi mikono, hachezeshi kiungo chochote, ila naambiwa tu yuko sawa, kwa sababu nakaona kanapumua kanarudi, kanapumua kanarudi, vile vile kwa sapoti ya mashine. Daktari akaniambia kwamba ikiendelea hivi leo na kesho, huyu mtoto atafanyaje? Ataruhusiwa. Mie tena sawa, haina shida. Mie nikaendelea kukaa kwenda asubuhi, nikaletewa vitu nikawahudumia watoto zangu. Ilikuwa kama asubuhi kama saa 4 hivi. Nipo zangu nimepumzika, yaani ndio ule muda ambao nimewaza watoto wakilala ndani, kwa sababu jana nilikuwa na yaani hizo siku mbili tatu hivi nilikuwa na timbuli, akili yangu kabisa haijakaa chini,
Eka eka.
Heka heka zilikuwepo ni nyingi. Nimekaa zangu hivi kama saa 4 akanipigia simu yule msichana, kwa sababu alioleta vile vitu pale alileta yule msichana wangu alikuwa anasoma form 6. Aloleta vitu ndio huyo, alobaki nyumbani ndio yule msichana wangu wa kazi. Kanipigia simu kaniambia, dada, humu ndani itakuwa kuna mfuko uliuacha una hela, humu ndani kuna hela zinapeperuka. Umeona? Nikamwambia kuna hela zinapeperuka, akaniambia kuna hela 10,000 10,000 zinapeperuka, lakini hata sijui zinatokea wapi. Naziokota sebuleni, lakini nikijaribu kuingia jikoni nakuta kuna nyingine, nimezichukua zote, nimeingia huko, lakini sijui hizi hela zinatokea sehemu gani.